Ladies and gentlemen, welcome to the ultimate arena where passion meets performance. And today we dive into the drama, the glory and the heartbreak of the beautiful game from Manchester to Nairobi, from Arsenal's firepower to United resilience. This is where rivalry meets, legends are born, fans become a family, and get ready because the show starts now. Follow us on our social media platforms: Facebook Kings TV, YouTube KINGS FRATERNITY, TikTok Kings TV underscore 13. And my name is the center referee, Felix Mbogo is my real name. And today, as you can see, I have three guests, two Manchester United fans, and he will say, atasema ni wa wapi. And I will give them the opportunity starting here. Camera A.
Hi, my name is Gitahi Kongo. As you all know, a fan to Manchester City.
All right, thank you.
Kwa majina ni Waziri, mjukuu wake Masmok the Great. Imekuwa tu ni baada tu muda mfupi baada ya kuwapiga Manchester City, kelele imekuwa mingi.
We will come right there.
Tulia.
Mpaka ngoja, ni introduction, introduction namalizia tu.
Tulia. Acha ni introduce. Acha ni introduce. Sawa. Sawa. Acha guest introduce.
Malizia. Malizia.
Imekuwa tu ni muda mfupi tu baada ya Manchester City kukipata kichapo cha 12 msikitini. Msikilizaji wangu, ni usiku umekuwa mrefu mpaka wa leo hawaamini wana Arsenali.
Hawaamini. Haya, thank you.
Naam.
Bila pupa, eh? Bila kelele.
Yes.
Tulia tu chini ya maji. Bila kelele. Wananifahamu kama the Big Bazoo. Maiwa David is my name. Timu ni moja, timu ni Jamo. The only team in the world and some parts in heaven, Manchester United.
All right. I have two Manchester United fans and a Manchester City fan. And of course, we had him last Monday. He was here with Waziri, and Waziri, who he was a sport analyst and he was a player.
Anakuja.
Tusikie akisema ni player ashaichezea Man City, anataka tuambie na miaka na vile anakaa kwa miaka.
And a coach.
Alichezea Man City akiwa miaka ngapi?
Ilikuwa mapema.
Hapo walitupima.
Wewe ulikuwa 12 years.
Nilikuwa academy. Nilikuwa academy, sio siku nachezea first 11, nilikuwa academy.
All right.
Yes.
Which year?
Which year?
2011.
All right. And today we have hatuna mambo mingi ya kusema, but we are focusing on the game that brought about chaos in the city hapa Nairobi, Kiambu, kila county hiyo game imeleta chaos.
Kenya kwa jumla na dunia yote.
Kenya yote, London, yeah? Manchester City, Manchester United, sorry, versus Arsenal.
Uingereza.
And today we are focusing on the EPL games. Remember, there we have Chelsea, we have Arsenal, we have Manchester United. We have a lot of teams in the English Premier League, being the most favorite league loved by some of Kenyans. Watu wengi na All Kenyans.
Not some of Kenyans. EPL is loved in the entire world. Yes.
And
Hebu uliza kama kuna mtu muulize huyu kama anajua mambo ya Bundesliga.
Ajui.
Ajui.
Kenya Premier League ajui.
Ajui.
Sasa Kenya Premier League unaenda kuwatch unaibua simu.
Muulize kama anajua, ajui.
Ujue timu za nyumbani.
EPL EPL is EPL is
Nyumbani unaenda kuibua simu. Watch tu Premier League kama
Siku hizi kumekuwa kumetulia Kenya, saa hizi game inaenda inawatchiwa tunaenjoy.
kuna kutulia kumetulia.
Huku kumekuwa kama Uingereza.
Last time I asked him ana support team gani, alisema that AFC Leopards.
Alihama, saa hizi ni wa Bidco.
Murang'a Seals.
Na hakuna hata mmoja anajua. Alright, we jump into the weekend games. Chelsea had a great win, demolishing Crystal Palace 3-1.
Mbaya.
Na unajua hawa Crystal Palace walilemea timu kama Liverpool. Yeah? Alright.
Walilemea Man City.
Yeah?
Sasa
Walilemea hadi Man City.
Wapi?
Wacha tuzungumze hapo. Uliona game ya Chelsea versus ya Crystal Palace namna gani?
Yes. Hiyo game ilikuwa nzuri sana. Kumbuka tulikuwa tunaona kama profesa atachangamkiwa na Crystal Palace. Kumbuka unajua last time umetoka 0-0 na Crystal Palace. So nilikuwa na expect draw, kumbe napata mabao matatu nashindwa, ai, hizi zinatoka wapi?
Siko na expect Selhurst Park kunaweza toka mabao matatu Crystal Palace. Kumbuka pia Manchester City waliwapiga 3 kwa nunge. So ni kuonyeshana Crystal Palace wako chini sana kutoka sasa, lakini sasa Guehi hadi alitoka Crystal Palace nikaona Crystal Palace iko na kashida na next bado watagongwa.
Alright. Maybe tukuje kwako Waziri. Crystal Palace kupoteza mtu kama Guehi and Eze, does that mean because wamerudi chini, does that mean that hawa ndo walikuwa the key players pale Crystal Palace?
A lot, a lot, a lot. Ukiangalia Guehi hapo hivyo ndio walikuwa na balance pale midfield. Unaona midfield yao imekufa saa hizi. Hapo hivyo obvious kushapatikana midfield imekufa. Na unaona Arsenal wako na huyu kijana anaitwa Estevao. Hapo hivyo akipata defender mmoja.
Arsenal.
Ah ah.
Chelsea.
Chelsea. Estevao akipatana na defender mmoja, unajua hapa mambo inaweza kuwa
Tena kumbuka.
Inakaa mbaya.
Inakaa mbaya.
Anataka kuuza mmoja ambaye ni star wao mzuri, huyu striker wa namba 9, huyu Jean Philippe Mateta. Pia yeye anataka kuenda. So na ujue pia yeye anasaidiaga sana Crystal Palace.
All right. And coming to the big Bazoo, you saw that Guehi had his first game in Manchester City, a win that Pep Guardiola claimed over Wolves, right?
Yes.
2-0. How do you rate the performance of Guehi of that akiwa pale Crystal Palace?
Guehi been a good player, a good defender. By the way, amesema ni midfielder but Guehi is a defender.
Yes.
Guehi is a good defender. Na amekuwa akiperform vizuri sana kutoka pale hivyo Crystal Palace.
Yes.
Kumbuka the summer ilikuwa imebaki kidogo hivi aingie Liverpool, then the last minute ikacanceliwa, ikabidi amerudi because coach alisema if Guehi goes even me Hata mimi naenda.
Naenda.
So ilibidi wakatize hiyo contract immediately. Pia Real Madrid walikuwa wamekuja kuja. And unfortunately tunaona Man City wamekuja wakamchukua. So I guess Man City tena ilibidi watafute defender because wamepigwa na injury nyingine vibaya sana. Na wako na hiyo defense. So Guehi is there and I guess he's going because Guehi ni mzuri na ma long balls. Ni mzuri na ma long balls na pia ni mtu mwenye mtu anaweza ukipiga kona pale anaweza kufungia hata header. So ako sawa na I guess atasaidia Man City sana hapo hivyo defense yake kidogo because Man City na ma defender wake wote ni kama wote wameenda injury. Na is a good player.
Alright.
Na unaona kama Crystal Palace sasa wana struggle. Crystal Palace nao wamefanya blunder, wameuza players lakini hawa replace hao players. Alafu umeona mpaka coach wao amekataa kuongeza contract. So amesema at the end of the season yeye anaishia. Because hakuna vile unafanya business unauza player kama Eze aliuzwa pesa kibao sana. Hakuna mtu alileta wa ku replace Eze. And huyu Guehi ameenda. Hakuna mtu, ni January window iko, hakuna mtu ameleta wa ku replace Guehi. Kuna Mateta nimesikia anataka kwenda Roma ama anaenda Juventus. Na before hii season, before ifike, si hii mwezi inaisha saa tu. Before ifike saa tu, saa 6 usiku unaweza pata maybe ameenda. So itakuwa pabaya sana Crystal Palace wasipochunga at this season before ishe watamaliza pabaya sana. Walikuwa wameanza liga vizuri.
Nataka tupatie Manchester United na Arsenal 15 good minutes after the break. Tuzungumze Sunderland versus West Ham. West Ham walishinda bao 3-1. Granit Xhaka hakuwa kwenye mchezo. Tukuje kwako. Sunderland performance, ukiangalia performance wakiwa na Xhaka, kwa sababu walikuwa hata walipiga Chelsea, walikalia Chelsea.
Walipiga Chelsea.
Walipiga Chelsea.
2-0. Clean sheet. Hiyo game, hiyo ni game nyingine.
Haikuwa clean sheet by the way, ilikuwa Yeah, kutoka nyuma.
Ilikuwa 2-1. Ah, ndio waliwapiga 2-0.
Ilikuwa comeback.
Ilikuwa comeback.
Ya Chelsea.
Nini hiyo game ya West Ham, kumbuka West Ham walikuwa nyumbani. Hiyo ndio kitu iko na sasa siku hizi West Ham ni kama hawataki kuenda relegation. Ukiangalia vizuri. So hiyo game ya Sunderland, mi kwangu naangalia unapata Xhaka alikuwa Arsenal na bado alikuwa captain Arsenal, akanunuliwa na Sunderland na bado Sunderland akakuja akakuwa captain. Hiyo ni kuonyeshana Saka ni mid mzuri sana na anaweza shikilia sana hata kama coach wa Sunderland alimpea off akasema apumzike kidogo, lakini West Ham walichangamkia watu, nikaona yes, hii team Sunderland watapeleka watu vibaya sana. Mimi nilikuwa na expect nilikuwa nimepea over 1.5 kwa Sunderland. Lakini mimi napata nani West Ham wamewachangamkia 3-1. Lakini hata nani walipata penalty, lakini Sunderland yes, mimi sijui shida yao iko wapi. Kumbuka hii Premier League ni tu Sunderland haijapigiwa kwao Light of Stadium. Sunderland peke yake ni draw, lakini no lose in Light of Stadium.
Alright.
Yes.
Aya, nikupea chance unaenda very fast because of time.
Sawa.
Aya, Burnley versus Tottenham, Waziri, walitoka draw ya 2-2 and remember that Tottenham wamekuwa chini kidogo because pale mbele kwao it's like they are dead. You are right on that.
Tottenham kitu moja, si ati wamekuwa chini kidogo, wamekuwa tu chini siku hizi.
Juu Tottenham hadi as long as anacheza na opponent mgani, siku hizi kuwa na ile confident kuwekelea opponent. Juu ukiangalia hata walikuwa sijui ni nini wana lose focus after wameshafunga bao. Unaangalia unaona wame lose focus like every player. Juu walikuwa washakombolewa bao zote mbili. Walikuwa washaendwa mbele, comeback ilikuwa ishakuwa yote. Sasa ukiangalia tu as Tottenham.
Tottenham.
Na ndio tumekuwa tukitishiwa nayo, sijui ni ndio game the next Saturday after hii. Wamekuwa wakitutishia nayo juu imekuwa ikitufunga. Ndio nakwambia Arsenal, Tottenham kutuchapa itakuwa wako na kibarua kubwa sana. Juu pia ni timu ingine yenye hai replace nini players after wakiuza a key player. Ni ngumu sana ukiona Tottenham wanaingia soko.
Right. Tumezungumzia Manchester City and Wolves. They had Manchester City walishinda 2-0 against Wolves. Bournemouth versus Liverpool, vijana wa Arne Slot waliona giza. Giza.
Hiyo game ilikuwa kali by the way, watch that game. Niliwatch Chelsea, niliwatch hiyo, by the way Liverpool walipiga saa tu. So hiyo game ilikuwa crazy. It was crazy, damn crazy. But nilikuja nikaangalia Liverpool. Liverpool formation anacheza nayo naye hizi. Wanacheza formation ya 4-2-2-2.
4-2-2-2.
Unacheki ni formation nyingine haijaionekana. Alafu unapata lakini Slot, I guess Slot ako na issue. Slot ako na big players, ako na stars, lakini hajui kuwatumia. Unaona unaacha Ekitike nje, Ekitike ni mtu anaweza kufungia bao anytime. Wirtz anastahili kucheza kama namba 10. Wirtz siku hizi hata hujuangi anacheza wapi. Mara utamuona wing, mara utamuona wapi. Unaona sasa akaanza na Salah pale hivyo na Gakpo pale hivyo ati kama na uko na striker namba 9 umemweka bench. Una expect nini? Alafu sasa ukiangalia vile Bournemouth walikuwa wanacheza, Bournemouth walicheza Liverpool. First half Bournemouth walicheza Liverpool game. Na unaona bao ya kwanza I guess ilikuwa sijui ni mistake kama kulifanyika nini. Bao ilikuwa mistake by the way, defender ilipiga cross ikawa mistake. Nani akaachilia game, hakuwa anajua kuna opening nyuma yake, cross ndani. Ya pili the same same thing. So Liverpool I guess wasipochunga this time round siona wakimaliza top 5. Siona wakicheza Champions League coming season if they are not careful, because Slot asipokuwa very careful, sioni kabisa.
Watakaliwa.
Watakaliwa.
Alright. Newcastle versus Aston Villa, because of time, walienda 2-0. Aston Villa wakatandika Newcastle. Maybe you had something to say on that.
Hiyo nayo ni ingine kwa sababu Newcastle nao kupigwa kwa St James Park. Hii ingine sijui kulienda aje, Aston Villa nao wakapiga 2-0. Hiyo nilikuwa na expect bado draw itoke. Lakini bado kwa unatoka aje na clean sheet?
Alright. Ilikaa mbaya.
Ilikaa mbaya sana.
Ilikaa mbaya. Waziri, tuzungumzie Brentford versus Nottingham Forest. Nottingham Forest walificha Brentford msituni bao 2 kwa bila. Your thoughts on that?
Msitu, season hii imekuwa chini sana. Usiwezi compare na last season ambapo sikuwa na expect wamchangamkie mtu, lakini walianza kuni prove, walini prove wrong hapo hivyo. Ilikaa mbaya, ilikaa mbaya.
Walipiga nyuki.
Wao walikuwa na game.
Ilikaa mbaya.
Ukiangalia game yao walikuwa wanapanga game kuanzia nyuma kwenda mbele, ni touch touch touch. Hakuna ati ile game ya kuangukia ati mnaenda mbio. Si macounter vile vile. Lakini ikipatikana chance ya counter pia unaona hawanini, hawaachilii, lazima wana make it, wana improve.
Alright. Nyuki walipata miti ya kutua, walipigwa 2-0. Haya, we take our first commercial break. Tutakuwa tukizungumza hapa, we will be talking about Arsenal versus Manchester United game yesterday. Kumbuka Arsenal walikuwa nyumbani. We take a short break, we'll be right back with this amazing people, with this amazing guest hapa ndani ya Kings TV. Follow us on our social media platforms: Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, TikTok Kings TV underscore 13. Usiende mbali, tunarudi.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
All right, welcome back to Kings TV, and this is a sports special. And today we are focusing on EPL. And right now we are about to start a conversation that might bring a lot of chaos here in Kings TV studios. Arsenal versus Manchester United game. Tuanze na mtu wa Manchester City.
Hey, that game was very tough.
Jana nasikia kusumbua.
Very Interesting game.
Nilifurahi sana by the way.
Lakini sio jamaa alikuwa ana support Arsenal.
Jana asubuhi alisumbua.
Nilikuwa nimesema
Nilikuwa na pale kwa Kings TV akipost. Jamaa ana support Arsenal.
Ananifanya nazima simu jamaa.
Amekusumbua.
And immediately after game,
Aliambia you did ilikuwa inaonekana ni uongo. Ya Manchester United fans venye walikuwa wanatuchekelea wakinitusi. Kama huyu mmoja alikuwa anauliza nini itafika huku aanze. Lakini hiyo game ilikuwa mzuri sana. Kumbuka Manchester United mara ya mwisho kupiga Arsenal ilikuwa Friday ya 2023 ambayo yenye iliwachezea USA.
Ligi iliwapiga mara ya mwisho 2017.
Ligi ni 2019.
2019 or 2017?
2019.
2019.
2019, bao ya kwanza ilifungwa na Mainoo, ya pili ikafungwa na nani huyu James anaitwa Lingard. Jesse Lingard. Nakumbuka hiyo ndio ligi ya mwisho waliwapiga 2-0. Lakini jana venye walifanyia watu, kumbuka hii formation Michael Carrick anatumia ni formation ya kukimbia, si kama ile ya Amorim. Hii kukimbia, hii ni ya kukimbiza watu.
Ya kutulia, hii ni ya hii ni ya Hii ni ya ukiangalia game yetu, Kama ile nini.
Ni ya kukimbiza. Angalia, ukiangalia mtu kama Dogo. Ukiangalia mtu kama Dogo.
Ngoja tu.
Sawa.
Hii sasa hii ndio nini formation ya kutulia. Ukiangalia pale nyuma hiyo time tumekuwa tukicheza na nini na 3 defender watatu, umekuwa ukiona masaa wao wako na opponent ako na ball, nini wetu walikuwa wanarudi nyuma wawili, ndio tunakuwa ni as if tuko 5. Sasa hapo ndio ulikuwa unaona tunaenda sisi tuna attack na counter. Lakini saa hizi ukiangalia, si unaona touch zinapangwa, kunapangwa touch na zile touch mpaka kwa post. Sasa saa hizi ukiangalia, ai, Carrick amekuja na ball ingine na very interesting.
Carrick ball.
Carrick ball saa hizi ndio inasema.
The big Bazoo, Carrick amefanya tuone kama Amorim alikuwa anacheza tu.
Ngoja, unajua Carrick is only before akiwa interim manager pale Manchester United alipiga Arteta. So it's not the first time. Anajua Arteta vizuri sana. And second time, unajua mimi nilikaa chini nikangoja. By the way, game ilikuwa na pressure. Alafu making the matter worse, jana watch game nilikuwa na ka bit stress, lakini ilikuwa sawa. So hiyo game ilikuwa na pressure. Alafu unajua mimi siku hizi game tunawatchia kwa nyumba, hatutaki kelele. Unajua sometimes hatutaki kelele. Tunawatchia game kwa nyumba, game ilikuwa because mimi niliangalia hiyo lineup, nilikuwa nimecheza lineup the same alipiga nayo Manchester City. Unaona? Huyo msee aliangalia, alafu ukikuja, alafu is the first time Arsenal walikuwa na full fit squad. First time full fit squad. So kila mtu alikuwa anajua Arsenal wanakuja kumaliza Manchester United pale hivyo Emirates. Lakini nikiangalia wale vijana wa Man U walitulia by the way. Hata ile bao ya kwanza yenye Arsenal walifunga ilikuwa tu makosa kidogo ya Martinez pale, Lakini ni sawa.
the butcher.
Lakini ukiona vile vijana wa Manchester United waliweza kufanya nini? Walitulia game, hawakuwa na pressure. Unaona wakabidi wakafanya Arsenal wakafanya mistake pale hivyo na nyuma. Mbeumo na Mbeumo is a very good finisher. Very, very, very good finisher. Very good. Yes, ni makosa.
Ilikuwa through pass na nani na Zubi. Ya kwanza.
Sasa wale kazi yake ni Yes.
Hiyo ni makosa ya Football. Hiyo ni makosa ya tukuulize.
Goal inakuwa initiated by a mistake.
Lakini hiyo ni makosa. Hiyo ilikuwa makosa.
Hatukatai ni makosa, lakini
Ndio anaenda kumpea nani Saliba huko.
Tulia basi.
Sikiza, nani akakuwa alienda kumpea through pass.
Wacha wacha tukupange.
Nani Alienda kupea nani through pass ashoot. Na ikaenda hiyo through pass ikafikia nani Mbeumo akakuja akafunga. Hiyo ilikuwa kubahatisha.
But no, no,
Anaweza kufunga.
Nyamaza sasa.
Ya kwanza hiyo ni nzuri sana.
Sikiza, sikiza bwana Manchester City, tulikupiga zako mbili kweli.
Mimi sina shida. Kwetu mlikunywa tatu.
Tulia, tulia.
Lakini kwetu mlikunywa tatu.
Tulia, bora nilikupita.
Tunaongea,
Lakini kwetu mlikunywa tatu. Na mlikunywa
Bila hasira. So tukiangalia hiyo game, obvious hiyo place yenye ukiangalia Mbeumo penye alikuwa, wewe sema ni bahati because kama ni striker mwingine anaweza kosa kufunga hiyo bao. Na alitumia akili, alichenga kipa na aka make sure Magalhaes yako chini na alifunga na mguu yake yenye si strong.
Na alikuwa At the same time alikuwa na option tatu.
Right foot.
Either afunge, Bruno alikuwa chini, Amad alikuwa juu.
Alikuwa
So ilikuwa bao lazima
Lazima ingie. So ilikuwa nini nzuri sana. Na Arsenal pia ukiangalia first half, first 30 minutes, Arsenal ilikimbia Manchester United sana. Most walikuwa wanachezea kama walikuwa wanachezea kwetu. Na ukikuja angalia formation ya Carrick, Carrick obvious hatuchezi kama vile Amorim alikuwa anacheza defender watatu na mpira ya Amorim unajua ilikuwa kama ukimbii, kama upress, utaumia. Ni kama vile Crystal Palace wanacheza. So unaona Crystal Palace jana, that's the same mistake walifanya. So unajua Crystal Palace walikuwa wanacheza na formation kama yenye Amorim. Wanacheza ya 3, I guess 3-4-3 kule hivyo mwisho. So unaona wakipanda Crystal Palace ndio umepanda, ukipata counter attack hujitoi. Na sasa unaona Estevao vile alitoka kule hivyo kuja Bao.
Bao.
Yeah. Carrick, I guess, amecheza game vizuri, amecheza fiti. So wacha tuongoje. Sasa hizo kila mtu anaambiwa kama hujacheza na Man U saa hizi, kama hukupiga Man U saa hizi, huwezi piga Man U saa hizi. Ni ngumu, itakuwa mbaya.
I think 15 games. Waziri alikuwa anashinda zote.
Tunashinda zote by the way. Sasa hivi ukiangalia kibarua iko mbele ya Man U saa hizi, timu kubwa tumebakisha ni Liverpool pekee na Chelsea. I guess ndio tujarudi. Hao wengine wote, like weekend tuko na Fulham. Fulham wanakuja Old Trafford.
Chelsea kidogo utaondoa.
Chelsea kidogo naweza iondoa.
Kama uliona na back three, uliona back four itakuwa.
Lakini Fulham msidharau.
Fulham inakuja Old Trafford.
Lakini hata kama wanakuja Fulham.
Ni timu mbaya tukatai, lakini Fulham nani timu nyingine inauza i replace players. So na itakuwa Kulingana na form yenye Man U iko nayo saa hizi, na saa hizo vijana wameingisha confidence vibaya sana.
Nyingine.
Sidhani kama itakuwa easy saa hizi kupiga Man U Old Trafford, itakuwa ngumu.
Kuna kijana.
Mmeguza Chelsea, ni venye tu sina nguvu ya kuongea, nikaleta waziri hapa. Kwa sasa sina hiyo nguvu.
Lakini Man U wakiwashika watawageuzia vibaya.
Kinara atakuja.
Hadi umesikia.
Watawageuzia. Venye mnacheza nyinyi. Au unaona Dorgu anacheza striker, anacheza hivi, anacheza huko.
Speaking of Dorgu, rate Dorgu's performance out of 10 because
Dorgu is one of the most improved player in EPL. Most improved player in EPL.
Player of the match.
Apewe tu maua yake manze. Apewe tu maua yake. Because Dorgu ukiangalia kama game ya jana, ulikuwa unamwona kuja kusaidia Shaw, mara kwa katikati, mara kwa wapi, mara kwa wapi. Na ukiona hiyo bao alifunga Dorgu.
Mara kwa ndani ya neti.
Hey!
Ilikuwa kali.
Ilikuwa alafu hiyo tikitaka alipiga na Bruno.
Bruno.
Ilikuwa noma.
Tena unajua kupita Arsenal hapo sio kazi.
Ilikuwa noma. Lakini unajua Arsenal walipatwa ile ki.
Kupita Arsenal.
Unajua Arsenal nao wamezoea sijui. So Mendy anaitwa nani huyu midfielder wao huyu mwenye alifanya makosa yenye Mbeumo alifunga. Anaitwa nani? Zubimendi.
Zubimendi.
Zubimendi obvious anaona mpira imekuja, jamaa badala ya kutetea mpira kwanza ameangalia kuinua mkono juu. Ameangalia kuinua mkono juu. Wacha waangaliane baadaye. Sasa ile ushaokoa timu. Yeye ameinua mkono juu, ameacha huyu player. Amecontrol mpira vizuri, napiga kitu ndani.
Alright. Kuna Arsenal fans ambao walikuwa wanaleta shida, waziri, wakisema kulikuwa na handball kwa box.
Hapana.
Kuna watu wanajua football excess than you know. Pale hivyo majuu, mpira si kama hapa nyumbani. Pale hivyo by the time wapeane nini, penalty, lazima kukuwa kumefuatiliwa, kila step inaangaliwa. Hapo kulikuwa na push. Alipushiwa ndio aangukie mpira. Si ati aliendea direct. Si uliona kama game ya Palace? Si uliona huyo jamaa ball ilimchapa, akatoa ball nini, ndani ya nini?
Na wanasema ni accidental penalty. So that's why kupata red card, akapewa yellow card. Because ilimguza, akapata mkono kama ina hang. Na the moment mkono ina hang, alafu tena unaangalianga, kuna ile time umeenda kuanguka, ukienda kuanguka obvious lazima upatie mwili yako support. Mbele kupata chini kama iko natural position. Hata kuna game nyingine pia ilikuwa hivyo, akasema mkono ilikuwa kwa natural position.
Na Man City na Wolves.
Na Wolves mkono ilikuwa the natural position, hawakupata na ile penalty. Yeah.
Maybe you can allow me to focus with these Manchester United fans because I want us to rate Harry Maguire's performance because he was named man of the match in yesterday's game. Tuanze na wewe waziri.
Kijana amekuwa composed.
Maguire.
Maguire amekuwa composed. Ukimuona kuangalia kuanzia game, yaani tuseme Maguire anakuanga hivyo. As long as game ni kubwa na imeshapewa sifa mingi sana. Hata kanga anawaonyesha hizi sifa. Tulieni. Tulieni. Juu ukiangalia pale hivyo nyuma, hadi ana pressure ya kupura. Kwanza ana nini? Ana dribble kwenda mbele kwanza ndio aende akasupply mpira. Asupply mpira akiwa nyuma. Anakaribia mbele ndio akuwe na
Karibu hadi apeane cross.
Si uliona alileta cross jana?
Alishika Bukayo jana. Alileta Bukayo.
Alileta cross jana.
Haya, jana alileta cross.
Jana
kidogo hivi.
So, Maguire amekuwa fiti na I think hata De Ligt akirudi itabidi amekaa kaa nje kwanza because acheza namba the same. Maguire ameimprove, amerudi kutoka injury game ya Man City unaona aliimprove. Haaland hakuguza mpira. Sijui alikuwa na touches ngapi. Unaangalia jana pia alifanya mpaka Jesus atolewe walete Gyökeres. Because Jesus alijaribu, akajaribu, akajaribu, wapi. Unaona? So Maguire ameimprove vizuri sana. Na Maguire, nataka tu Man U by the way wamuongeze contract because unajua contract yake inaisha hivi.
Yeah, inaisha.
So I hope watamuongeza contract aendelee kukaa pale because amejaribu. Partnership yake na Martinez naona imeingiana vizuri sana.
Iko sawa.
Vizuri sana. Pia Shaw unaona sasa hiyo back four ya Manchester United ukiangalia sasa hizi iko vizuri sana. Shaw wanaweza kuelewana vizuri, wanajua Kitu wanastahili kufanya pale hivyo back four. Maybe tu mistake ifanyike yenye haistahili kufanyika.
Alright. Let us talk about the relationship because hapo kitambo tulikuwa tunaona the captain Bruno mwenyewe tu ndo alikuwa anajituma kwa hiyo kikosi. But right now kila mtu anajua what is he wants kwa kikosi and everybody seems like anajituma.
Unajua Man U sasa ukikuja kuangalia, unaona Amorim vile alikuja Manchester United, tukatai, he was a good coach. Akasahau Manchester United is a big club. Si kama vile alikuwa Sporting. Yeye akakuja akachange, kila mtu alikuwa anacheza namba si yake. Bruno alikuwa anachezeshwa namba 8. Yet Bruno is a number 10. Unakuja unapata Amad anachezwa kama full wing back. Amad anastahili kucheza pale hivyo namba 11, pale hivyo mbele. Namba 11 Pale hivyo, yeye ni winger pale hivyo juu.
Wing ya juu.
Unaona? Sasa kila player amerudishwa kwa natural position. Mainoo, cheki Mainoo, Mainoo muone kwa kiwanja sana lakini unaweza notice kitu yeye anafanya. Cheki Casemiro kitu anafanya pale hivyo. So kila player ilikuja ni kama Carrick alikuja kuambia mentality. Alikuja, nimesikia player huyo anasema, Carrick anamwambia ukicheza ball enjoy. Have fun. So the moment coach anakuambia ukicheza game have fun, hakuna pressure. So na uko kwa natural position yako. So lazima uta give it out all vizuri kabisa.
Haya, tukuje kwako. Manchester United will face Fulham on Sunday.
Before uende kwa nini? Before uende kwa Fulham, uliza tu swali kiasi kiasi tu za captain. Captain mwenyewe Magnifico. Huwezi maliza hii debate before uongelee huyo jamaa, kusema tu kweli.
Captain Fantastic. Bruno Fernandes alipeana assist akapea Cunha.
Alipea Cunha. Hey.
Unaona, tangu arudi kwa nini, kwa position yake. Si unakumbuka before Amorim akuje, pale nyuma alikuwa anacheza hapo hivyo. Na alikuwa anajiprove. Ndio alikuwa kwanza, alikuwa named the best midfielder. Si ndio? Sasa hizi unaona amerudi hiyo position yake.
Number 10.
Na ile glory yake imerudi sasa. So kitu ilikuwa ina affect Amorim sana sana, kitu ya kwanza naweza sema ni hivyo venye Bazu amesema. Kila player akicheza namba yake, ni kama wewe saa hizi utolewe kwa journalism, upelekwe catering. Hapo hivyo utapata una struggle sana.
Sana.
Keki zitaungua nini nini. Lakini hapa saa hizi hivyo hivyo hadi mwisho.
Alright. Because amesema kuhusu Bruno, tuzungumzie hiyo assist plus the goal of
Bruno alipatia assist. Assist yake ilikuwa yenye alipatia nani? Alipatia ilikuwa Dorgu.
Dorgu.
Hiyo ingine ya nani ilitoka kwa Mainoo. Yenye ilienda kwa Cunha ndo akafunga.
Cunha.
Na Bruno is one of the player that Manchester walisajili mzuri sana kutoka Sir Alex time.
Ferguson.
Sir Alex Ferguson time. Is one of the best midfielder kabisa. Ni vile tu Man U imekataa kushinda vikombe na kumekuwa na issues. I guess Man U wakiweza kufix mashida zao. Unajua sometimes Man U shida yuko hapo vile mnafikiria. Shida ya Man U mostly iko kule kwa board, iko kule hivyo juu. So Man U wakiweza fix zile mashida zao ziko kule hivyo kwa board, wafix mashida zao vizuri vile inafaa. Walete coach mwenye anajua kitu anafanya. Obvious, mtu kama Bruno before hata retire. Saizi ako ana turn 33 ama anaenda 32. Around there, anaenda 32. Mtu kama Bruno anastahili kuwa ameshinda EPL manze. Anastahili kuwa na EPL. Wacha hizi kombe kidogo ameshinda kama kina FA na kina Carabao. Anastahili kuwa, because Bruno is one of the best midfielder in the world.
Alright.
Apart from De Bruyne saizi mwenye alitoka akaenda zake kule. Nani ako na assist kibao saizi EPL?
Sasa ni Bruno.
Bruno. Nani amecreate chances nyingi EPL?
Yeah.
Bruno.
You cannot compare Bruno with any, hata hizi ma competition like ati sijui Bruno and Odegaard. Who is Odegaard, by the way? Who is Odegaard? You cannot compare. Hata nimeona juzi ati mna compare Bruno Fernandes na huyu mtu wenu wa hivi hivi. Anaitwa Huyu.
Palmer.
Sasa
Baadaye bado anataka kwenda Manchester United.
Right. Because of time, tuta stop the discussion there. And we had the Big Bazoo, we had the Waziri, and we had Gitahi Kongo. Thank you for joining us here at Kings TV. This was Sports Special. Imekuwa kubwa, imekuwa bamba tena kabisa. See you next Monday. My name is Mbogo Felix, the center referee. And remember to follow us on our social media platforms, Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, TikTok Kings TV_13. Tuonane Monday, nawapenda tena sana zaidi.